Tulisema hizi ndio vikao na tutaendelea kusema na kuambia na kuerefusha. Ni sawa kabisa. Tunasema ukitaka maisha mazuri kijana, ukitaka maisha mazuri, usiongojee mtu akuja akubadilishe, akupatie maisha mazuri. Utakaa sana na utachoka. Ni wewe mwenyewe ubadilike mwenyewe. Ubadilike kulingana na mfumo wenye unaoona wa dunia hii ya kisasa. Kwanza unaanza kwanza na akili yako, kubadilisha akili yako. Mambo yenye unafikirianga ambayo hayafai, ufikirie chenye unaona kikifanyika. Ufikirie kabisa chenye unaona kikifanyika. Sio ati ufikirie chenye unaona tayari hakifai, unafaa ufikirie chenye unaona tayari kikifanyika. Mambo yenye yanatendeka unafikiria yenye yanatendeka. Na ukidhania mahali pana njia, ukiona hapa pana njia, hakikisha kabisa hiyo njia umeifuata na umeiona, na ukweli utatoka, ukweli utatoka kabisa. Usiangalie ulimwengu na macho, angalia ulimwengu na akili. Angalia ulimwengu na akili, angalia na macho ya akilini, usiangalie ulimwengu na macho, angalia na macho ya akilini. Kwa sababu panga akili yako vizuri kijana, na ukiamini kuna kuwa njia ya kutoka, hakika utaiona ile njia ya kutoka kabisa, utaiona ile. Ukiamini tu kuna njia ya kutoka, utaiona ile njia ya kutoka. Usisubiri mtu yoyote akubadilishe akili yako kwa maono, maisha yako yatakuwa mazuri kama uko na maono. Manake bila maono yoyote, bila maono ni kama tu upepo. Badilisha akili yako, mindset, badilisha akili yako. Na ukibadilisha akili yako, chenye kiko akilini kwako kikae kwa akili yako mpaka wakati utakuja kukiweka kwa meza, alafu kutoka kwa meza ukije ukipande, ukionyeshana, ukiimplement kiwe cha ukweli. Sio mafikira bure tu ambayo hakuna kitu hautayafanyia kazi. Ni hayo mafikira yako yafanyie kazi kabisa, uyafanyie kazi na usiangalie nyuma, ati usilie ati kwa sababu ya mtu huyu aliyeniumiza, alinifanya hivi, niliumia hivi, nilikosea hapa, nilianza biashara nikafeli, biashara ikuendelea. Hapana, usifikirie chenye kilifanyika ndio ukaacha biashara, ndio a lile funzo ulipata pale, mtu aliyokuumiza, usimfikirie huyo mtu, fikiria alikupatia funzo gani. Na ukifikiria alikupatia funzo gani, utakuwa unauangalia ulimwengu na macho ya akilini. Utakuwa unaangalia ulimwengu na macho hii ya kuona vitu. Na ukiangalia ulimwengu na akili, basi utapata mafunzo mengi zaidi na utaweza kusonga mbele. Kwa hivyo kwanza unaanza kubadilisha akili yako, anza kubadilisha mafikira yako. Si venye babu yako alikuwa anatafuta wakati za kitambo kule, uanze kutumia hiyo hiyo njia. Unaona vizuri sana babu yako hakufaulu, alafu wewe sasa uendelee na hiyo njia pia wewe ukose kufaulu. Ni uangalie kama kuna chenye alifaulu, jaribu ukiadvance. Ufikirie kama uko Afrika, fikiria kama kijana wa hapa Afrika, lakini ukianza kufanya mambo, fanya mambo kama venye yule kijana ako kule Miami America, kama kijana ako Dubai venye anayafanya. Ufikirie hapo tu, think locally and act globally.